Bana, mambo vipi? Natokea Njaro Media, wakali wa update. Na leo tumesogea hapa Talatala kwa ajili ya kujua jambo moja. Kwa sababu tumeona Talatala wamekuwa ni vinara wa masuala ya burudani hapa Dodoma. Sasa tukasema tuje tufike hapa kwa sababu kuna kitu tumekiona kipi ambacho wamekitangaza. Nikasema unaweza ukawa umeona tangazo lakini ukawa hujalielewa zaidi, lakini sisi kazi yetu ni kuja kupata maelezo zaidi ambayo mnaweza mkayapata na kwa ajili ya kuweza kuwasaidia nyie zaidi. Leo tutapiga story na manager hapa King Robert ili aweze kutupa maelezo ya kina kuhusiana na tangazo ambalo tumeliona la Talatala's Dance Competition. Hii ni nini? Mtatakiwa muifahamu. Utaratibu upoje? Mnatakiwa mfahamu. Lakini pia bila kusahau katika hiyo tumesikia kwamba kuna kitita cha shilingi 300,000 kwa washindi ambao wataweza kushinda. Lakini pia not only that, kutakuwa pia kuna ajira ya kudumu, kitu kizuri zaidi. Tutazungumza naye tuweze kujua mengi zaidi. King Robert, mambo vipi?
Mambo ni poa kabisa.
Mambo yanaenda.
Tunamshukuru Mungu.
Aisee, hongera kwa kazi nzuri.
Ndio hivyo, tunamshukuru Mungu, ni mapambano.
Okay.
Yeah.
Naona Dodoma mnaiwakilisha vizuri.
Dodoma bwana, Dodoma imekuwa sana. Dodoma ime take over. Kwa hiyo tunajaribu kuipeleka sasa iende katika ile level ambayo inastahili kuwa. Yeah.
Naona kwa mtu ambaye haijui Talatala kwa kweli huyo mtu atakuwa sio mtu wa burudani.
Talatala kwa kweli kama hujui Talatala na uko Dodoma, hiyo nao ni changamoto. It's a leading place kwa sasa hivi na ni sehemu pekee ambayo kama ni swala la burudani sidhani kama kuna mshindani wala mtu ambaye anaweza kushindana na kile tunachokifanya. Sisemi wengine wafanye, lakini tuna utofauti kwa kile tunachokifanya. Yes.
Nini kinawasukuma kufanya haya yote?
Kwanza tukiachana na swala chakula na vinywaji, kama taasisi yetu ilivyo, kwenye upande wa burudani, sisi hatujaangalia tu kuwaburudisha watu. Ubunifu wetu ni katika kuwekeza kwenye ajira, na ndio maana unaona sisi tunafanya burudani ya tofauti kidogo. Tunachukua wanamuziki wale ambao wengine kidogo ni wa kitambo, tunachanganya na waliopo sasa. Wa kitambo kwa sababu gani? Kuna mtu kweli alipambana kuipambania sanaa kwa kipindi kile, lakini kwenye soko hili labda hafiti au kuna vitu havijaenda sawa. Kumuonyesha kwamba bado una nafasi na unaweza, sisi tunamuinua mtu kama yule. Tunamuinua kwa kumpromote kama unavyoona kwenye matangazo yetu, kumtengenezea idea za vitu vya kufanya, kwa kutumia bendi yetu na kila tulichonacho kuhakikisha kwamba hakifi kitu. Hakifi kitu, otherwise huyo mtu apotee kabisa kwenye ulimwengu. Lakini kama yupo basi tutamtafuta na kumtengeneza ili watu walioburudishwa naye kwa kipindi kile waendelee kupata burudani yake. Lakini vile vile ni elimu, kwa sababu kuna mtu ambaye hajajua au hajakuwepo katika enzi zile, akipata, kuna nyimbo zina mafundisho mengi za kina Professor J, AY, wakina Fid Q zina mafundisho. Kwa hiyo kuna mtoto aliyezaliwa 2000 na anaweza asipate content za Professor J za mwaka 2000 huko wakati anazaliwa. Akija kusikia nyimbo leo kuna maudhui yatamjenga. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kinachotufanya tunaangalia burudani ya staili hiyo.
Okay, mimi huwa napenda kusema Talatala the house of talent, lakini nani au wakali wa entertainment. Kuna kitu ambacho kidogo kimenifanya mpaka nimekuja hapa, ni kitu ambacho nimeona kinanivutia, lakini pia ni program ambayo nimeona mmeianzisha ni nzuri, ambayo ni hii wanaita Talatala's Dance Competition. Hii ipoje? Tulikuwa natamani kufahamu utaratibu upoje wa kuweza kujisajili, lakini na mengine mengi ambayo labda inawezekana kwenye tangazo hayajachanganuliwa. Inafikiri wewe ukitoa maelezo zaidi mtu inakuwa ni rahisi sana kuweza kujua hii ipoje.
Kiukweli kabisa kama nilivyokuambia kutoka mwanzoni, sisi tunachokiangalia ni kucreate ajira. Tumeliangalia soko la mziki, sio kila kijana ana uwezo wa kuingia studio na kufanya mambo mengine, lakini hatuwezi kuwa wanamziki wote. Kuna watu wana talent mbalimbali, ndio maana kwa Jumatano unaona kuna Comedy Capital. Tunajaribu kuangalia kuna kijana mchekeshaji, ndio fani yake, anajua kuchekesha. Tunamtengenezaje aweze kuzifikia zile ndoto zake. Kwa hiyo Comedy Capital imeenda. Tukaangalia kitu kingine tofauti na mziki, tofauti na kuchekesha. Tukagundua yuko kijana ambaye ni dancer mzuri na hicho ndio kipaji chake, ndio kitu anachokipenda, ndio imani yake kwamba nikifanya hivi kwa ubunifu wangu na bidii kuna sehemu nitafika. Kwa hiyo sisi tunamfuata yule kijana tena wa hali ya chini ambaye yeye hajapata nafasi.
Tunamtengeneza sasa, tunamtengeneza ili awe densa bora, awe densa mwenye jina, awe densa mwenye kiwango. Jamani, tunaona madensa wote unaona kwenye hii nchi kuna sehemu walipita. Walipita kwenye audition mbalimbali, unaona madensa kina wa Diamond, wale kina Mose Iyobo, madensa waliokuwa Walikiba, madensa wanaoendelea mpaka sasa hivi wanamuziki wengine walipita wakachujwa na wakawa madensa bora na wanafanya hivyo vitu. Kwa sisi tukaona kwa Dodoma bado hicho kitu hakijafanyika, na tunaona wapo watoto wana dance mtaani. Kwa hiyo tukaona tutengeneze hii dance competition ili mtoto yoyote mwenye kile kipaji au kijana mwenye kile kipaji au mzee ambaye ana uhakika katika umri wake anavunja kuliko mtu mwingine, tunampa hiyo nafasi. Tunampa hiyo nafasi kwa kipindi hiki ambacho tunatengeneza kama ni kuwatafuta kwanza. Tutafanya audition ambao watakuja watajisajili na form zinapatikana hapa hapa Talatala. Ukijisajili hapa manake utaingia kwenye orodha ya watu watakaoshindana. Na watashindana mashindano yana awamu tatu. Kwa hiyo zile raundi tatu zitatupa mshindi katika hayo magrupu yatakaoshindana. Lakini hawa washindi hatakuwa mshindi mmoja. Watapatikana maybe watu wa magrupu matatu au manne ambayo yataenda kwenye ile grand finale itakayofanyika hapa hapa Talatala, itakayotupa mshindi mmoja. Huyo mshindi cha kwanza atapata ile zawadi ambayo ni ya 300,000. Lakini mbali na zawadi ya 300,000, tayari yeye atakuwa amepata ajira ya kuwa densa wa Talatala. Kumbuka hapa tuna Heroes Band. Bendi yetu tunaitengeneza dancers wake, official dancers wa Heroes Band ambao watakuwa wanafanya kazi na bendi siku zote. Kwa hiyo kama huyu kijana hana ajira, aliamini katika kudance, hii ni sehemu yake sahihi ya kujitengenezea ajira. Lakini vile vile tunatengeneza ushawishi. Unajua kuna wengine wanapenda mpira, kuna wengine kama nilivyokuambia ni waimbaji, kuna mwingine anataka kuwa mwanamasumbwi. Huko kote tutafika. Tunabuni kila siku kitu kipya kuhakikisha kwamba hakuna kijana anayekaa kiholela mtaani. Kuna vijana wengi najua kabisa hawajafikiwa, na tukitegemea serikali yetu kweli inajitahidi sana, lakini sisi pia tunatakiwa tusapoti. Tunaangalia wenzetu wamekwenda mpaka sehemu gani na sisi tuna nafasi gani ya kufanya. Mimi nikimtengeneza huyu kijana leo densa mzuri, akifika kwenye level ya ngazi ya serikali, ataenda kushiriki mashindano ya kimataifa huko. Akienda kule tayari abebi bendera ya Talatala, atainua bendera ya Tanzania. Kwa hiyo ndio dhumuni letu na ndio dhima yetu kufanya hii dance competition.
Okay. Kwa haya tunaona yanaendelea. Tutegemee Talatala itakuwa ndo kama THT ya Dar es Salaam.
Of course hatufanyi sisi kama THT, ile ni House of Talents. Wale wanakaa kufundisha, wale wanakaa kutengeneza vipaji kwa kupitia madarasa. Watafanya vitu kwa practical, utaingia studio, biti inagongwa, mziki gita inapigwa hivi. Kweli watajifunza wakiwemo, lakini sasa hivi tunawaangalia wale wenye uhitaji wa kwenda mbele kimaisha, kwamba akifanya kitu kwa muda mfupi akakipatia tayari anakuwa anajihakikishia mwisho wa mwezi kuna chochote kitu napata. Kama ana majukumu au ana wazazi au ana malengo yake, sasa anaweza kuyatimiza polepole kwa sababu tayari kuna sehemu aliposimama. THT wanachukua vipaji vinavyoanza, yani tukimwangalia Barnaba, ukimwangalia Fama, ukiangalia kina Lina, kina Amini, of course walianzia sehemu, lakini pale wakapata elimu. Sasa mziki ni nini, mziki unapigwaje, ala za mziki ni zipi, unatakiwa kuimbaje, umeelewa namna gani ya kuandika tungo nzuri, mashairi mazuri, kuwafikia mashabiki wako. Kwa hiyo sisi hapa tunatengeneza ajira, direct ajira, kwamba we njoo fanya kile ulicho nacho, ukifanya ukipatia ukaweza kufika kwenye zile standards tunazotaka, tayari umejihakikishia nini? Ajira. Lakini vile vile itamshawishi na kijana mwingine ambaye labda alifanya akakata tamaa akavunjika moyo kwamba vitu haviwezekani, itamuonyesha kwamba sasa kwamba ni wakati tu, kila kitu kinafanya nini, kinawezekana.
Okay, tumeona mmekuja na Comedy Capital.
Yes.
Lakini pia imekuja hii dancing challenge ambayo maana yake kutakuwa kuna dancing crew baada ya kupata mshindi.
Yes. Yeah. Yes.
Mna live band ambao ni The Heroes Band.
Yes. The Heroes Band.
Yes, sasa tutegemee labda mnaweza mkafungua lebo kwa ajili ya watu wa mziki au yani waimbaji.
Mambo yote bwana, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, lakini tuna ndoto nyingi na kubwa sana. Ni muda tu ndio unaotufanya twende nao unavyotakikana. Wataalamu wanasema tunaishi kwa nini? Kwa kuangalia nyakati.
Na wajanja ndio wale wanaosoma alama za nini? Za nyakati. Kwa hiyo na sisi tunasoma alama za nyakati, tunaendaje, tunafikaje, lakini tutafika kwa wakati gani? Hizo ni hatua ambazo tunazipiga kila kukicha. Lakini tuna malengo makubwa ya kuwa watu fulani au sehemu fulani ya serikali yetu, especially kwa kutengeneza ajira. Sisi nchi yetu ina changamoto za ajira, kwa hiyo tunajaribu kugusa zaidi sehemu ya ajira, na tunagusa ajira zile ambazo ukiangalia ni za chini sana. Yaani ukiangalia Talatala kuna wahudumu, na ukiangalia wahudumu wetu wengi wanakuja na viwango fulani, lakini sisi tunawajazia kuwa wahudumu wazuri. Anawezekana asifanye hapa miaka yote, lakini akitoka amepata kitu. Anawezekana akitoka hapa asiwe mhudumu tena, lakini katika atakachokifanya at least kuna kitu amefanya nini, amepata. Kwa hiyo tuna malengo makubwa ya kufanya hivyo vitu vingi vikubwa, lakini tunajitafuta tufike sehemu, tukijipata hayo mengine tutaelezea.
Okay, nilikuwa natamani kufahamu hili la mwisho. Kuna wale ambao wapo nje ya Dodoma na kama mmeshawaahidi kwamba wataweza kupata ajira rasmi hapa baada ya kuwa wameshinda, wale waliopo nje ya mkoa wa Dodoma nao wanaruhusiwa kushiriki haya mashindano ya dancing competition?
Kwa sasa hiyo sio rasmi kuipeleka nje ya mikoa. Kwanza tumeiangalia Dodoma. Kitaalamu anasema ukiwekeza popote lazima kwanza wanufaike wale waliozunguka uwekezaji ule. And then ndo tunatoka sasa kuangalia wengine, lakini sisi tunawalenga Watanzania. Kama kuna mtu yuko Mbeya na anaona kwamba anataka kwenda kushindana Talatala kwa ajili ya hii ajira, hatujazuia. Inawezekana kwa mfano kwenye Comedy Capital kuna mtu alitoka Mwanza, alijigalamia akakaa hapa akashiriki na akawa mshindi na anaendelea na nini na Comedy Capital. Kwa sababu ukisha pambana ukafanikiwa ukawa mshindi, ukipata ajira tayari ajira ile sasa itakuangalia unakaa wapi, unaishije. Kuna mazingira ambayo sasa yatawekwa kwa sababu tayari umeingia kwenye kazi. Kwa hiyo hatujaweka kizuizi kwa mtu ambaye yuko Arusha, na Arusha kuna makundi mengi mimi najua, akasema nataka kutembea niende Talatala nikashindane kwa ajili ya kuitaka ajira, tunamkaribisha. Yes.
Okay, la mwisho ambalo unaweza kuambia watu wanaokutazama?
Mimi niseme tu wazi kwamba kama kuna sehemu sasa hivi Dodoma ukiwa hujafika utaingia kwenye rekodi ya watu ambao hawajatembea ni Talatala. Kwa hiyo mimi niwakaribishe Talatala Lounge, ni sehemu nzuri sana, ni sehemu pekee ambayo inatoa huduma za kisasa kwenye chakula, vinywaji na burudani. Na Heroes Band ni a leading band sasa hivi ya kizazi hiki kipya kwa Tanzania. Unajua nikisema kizazi kipya, tuna FM Academia, Nyoshi El Saadat na ile nini inaitwa Gobo Muzika na bendi nyingine wakina Chacha, wakina TNC, lakini style ya Talatala ni tofauti kabisa na zile bendi zetu za Afro Congolese tunazozijua. Hii inapiga miziki ya aina yote ya vizazi vyote kwa wakati wote. Kwa hiyo uwe ni mtu wa rika la miaka fulani utapata kitu chako. Uwe ni mtu wa miaka ya karibuni utapata kitu chako. Kwa hiyo ni sehemu ambayo hutajutia ukiwepo Talatala. Yes.
Nashukuru sana.
Karibuni sana Talatala Lounge, the best place in town.